Yes, mtazamaji wa Jof Info TV, nataka kushare na wewe jambo moja hapa. Nataka ufahamu aina ya videos ambazo zinaruhusiwa kuwa monetized na YouTube. Ukitembelea kwenye YouTube monetization policies, kuna baadhi ya mifano ya aina ya videos ambazo wameziweka criteria za kusema kwamba hii video inaweza kuwa monetized au hapana. Hii especially ni kwa wale YouTubers ambao wanaanza ku run YouTube channel zao bila kujua aina gani ya videos ambazo wanapaswa kuzi-upload kwenye akaunti zao ili hapo baadaye kuweza kuanza kulipwa kama wakifikisha vigezo ambavyo vimewekwa na YouTube. Na kuna jambo wewe kama YouTuber inapaswa ulifahamu. Tunasema original content is money. Yani content ambayo umeitengeneza original ni pesa. Kama hujui msemo huu, basi utakuwa unafanya kazi bure na utakuwa hujui unachokifanya. Content ambayo umeishoot direct au ambayo ni mpya, ambayo ni mara ya kwanza kuonekana YouTube, inakuwa na faida kubwa sana. Na faida kubwa kabisa ambayo unaweza kuipata ni kwamba wewe ndio unakuwa mmiliki halali wa hiyo content. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha YouTube kuweza kurahisisha monetization ni kuupload content ambazo ni original, ambazo umezitengeneza wewe na isiwe umekopi kutoka kwenye website yoyote ya online, iwe YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, au sio? Kama nilivyokuambia, ukitembelea kwenye YouTube monetization policies, kuna baadhi ya mifano kama sita au saba kama sijakosea, ambayo inaelezea aina ya content ambazo zinaweza kuwa monetized na YouTube. Namba moja wamesema a funny or thoughtful revision of the content that you didn't originally create. Hapa tunazungumzia aina ya content ambazo unaweza ukawa unazifanyia review. Kwa mfano show ya Diamond Platnumz labda ambayo amepiga either South Africa, Congo au nchi za nje. Hiyo video let's say ameiweka katika akaunti yake ya Instagram. Unaweza ukaidownload, ukaiingizia au ukaitengenezea voice over kama ambavyo ninafanya hapa mimi. Una review content kwa kile ambacho unakiona kipo ambacho kipo key, kipo cha msingi kwenye hiyo video. Una review, unafanya editing ambayo itakuwa significant kwa hiyo video, then una upload hiyo video, itakuwa inaweza kuwa monetized na YouTube. Kitu kingine ambacho wamekiweka kama aina ya video ambayo inaweza kuwa monetized, wamesema clips of others people content as a part of critical review, au sio? Unaweza ukachukua content za watu wengine za online, either YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na au sehemu zingine za mitandao ya kijamii ukazifanyia review. Cha msingi iwepo editing ambayo ni significant, au sio? A scene from movie where you rewrite dialogue and change the voice over. Namba tano wamesema replays of sports tournaments where you explain what a competitor did to success or fail. Hapa kwa mfano tukiangalia zile clips za Azam Sports ambazo huwa zinarushwa au huwa zinakuwa uploaded YouTube au kwenye peji zao za Instagram, mara nyingi ni zile ambazo zinakuwa ni muhimu sana katika mechi. Kwa mfano magoli, unakuta labda goli la Mayele limekuwa recorded likawekwa kwenye page ya Instagram ya Azam. Unaweza ukachukua clip kama hiyo ukaifanyia review kuweza kuelezea namna gani labda Mayele amefunga goli hilo, alipokea assist kutoka kwa nani, refa aliruhusuje goli au kwa nini alikataa goli, mambo kama hayo, au sio? Aina nyingine ya videos ambazo zinaruhusiwa kuwa monetized na YouTube ni reaction videos where you comment on the original video. Content kama hizi kwa Tanzania hapa huwa anazifanya jamaa mmoja anaitwa Van Iskaka, au sio? Ukitembea katika peji ya Instagram ukatafuta pale Van Iskaka, ukaingia pia YouTube ukatafuta Van Iskaka utampata, au sio? Na kuna contact zake pale, unaweza ukam DM ukampigia akakuelezea how reaction videos zinakuwa done, au sio? Huyu jamaa atakuelezea vizuri kumfuata, au sio? Aina nyingine ya videos ambazo YouTube wamesema kwamba bana, aina ya videos za namna hii ndio ambazo zinaweza kuwa monetized YouTube, au sio? Wamesema kwamba edited footage from other creators where you add a storyline or documentary. Hii haina tofauti na Kipengele namba 2 ambacho kinasema clips of others people's content as a part of critical review. Unachukua vipande vya videos kutoka katika channel zingine, unazi edit na hiyo editing iwe significant. Neno significant kwa Kiswahili tunasema editing ambayo utaifanya ionekane kwamba bana, yani hata mtu tuseme akiangalia aseme kwamba hii kweli haifanani na original content, au sio? Kwa hiyo content ambazo zimeshakuwa uploaded kwenye other social medias kama YouTube, Instagram, Facebook, unaweza ukazichukua ukazitengenezea voice over, ukaziedit, editing ikawa significant, ambapo hata mtu mwingine akiangalia anaona kweli kuna mabadiliko. Aina ya content kama hizo zinaruhusiwa kuwa monetized YouTube. Sasa naomba nikupe kitu cha kuzingatia. Kitu cha kuzingatia. Kuna vitu vya kufanya kama unataka ku-add your storyline, documentary au voiceover, au kama unataka kufanya review kwa nyimbo za wasanii. Hii ipo tofauti kidogo, kuna protocol nyingi za kufanya. So mimi ninachokushauri, wewe kama mfuatiliaji wa Jof Info TV, it's better and good kutafuta content ambazo umetengeneza wewe original, ambazo either umezishoot wewe mwenyewe kwa kutumia kamera au simu au kifaa kingine. Ngoja nikutolee mfano halisi wa mfano wa point ya mwisho ambayo inasema edited footage from other creators where you add storyline or documentary, au sio? Kwa mfano wasanii wa Tanzania kama vile Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Diamond Platnumz huwa wanafanya shows either ndani ya nchi hii au nchi zingine, na kuna zile fan page zao. Unakuta fan page mfano ya Diamond Platnumz ile inayoitwa Diamond Platnumz Gallery, au sio? Page kama hizo anakuwepo mtu ambaye huwa ana shoot either show ya Diamond Platnumz ambapo anakuwa ana perform, akishoot ana post kwenye fan page ya Diamond Platnumz. Clip kama hizo huwa zinatumiwa na content creators wengi wa Tanzania au hata wa nje ya Tanzania kutengeneza content. So point hii inamaanisha content za namna hiyo unaweza ukazichukua uka-add voice over, uka-review hizo content, ukatengeneza kitu ambacho of course kikawa significant kiasi kwamba mtu hawezi akagundua kama umekopi. Wewe kama mtazamaji wa Jof Info TV, natumai utakuwa umeelewa vizuri. Wewe kama YouTuber ambaye upo serious na unatamani siku moja uweze kumonetize, uweze kufaidika ama kuingiza pesa kupitia YouTube. Mimi naitwa Mr. Info Campus, na kama hujaelewa basi unaweza kunicheki kwa namba za simu ambazo zipo kwenye description ya video hii au kwenye about, kwenye upande wa channel yangu sehemu ambayo imeandikwa about, utakuta pale pia contact zangu, email na kadhalika, au sio?